Na mjue sasa hivi mijitu inajua kweli kweli. Yaani mjipange mnapokuja kwenye kikao, yaani mkitoka chumbani kwenu huko, mnapokuja hapa mje vizuri. Kwa sababu sasa napata mashaka kama mwenyekiti wa kata wa CCM, napata mashaka majibu mawili mawili. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe hoja hiyo. Kama kisheria iko sahihi nani Nyarusi asiwepo. Asiwepo. Na mwanzo nilisema Nyarusi ni mtoaji mzuri, lakini kama sheria inambana hakuna haja ya kulazimisha, kwa sababu yule ana shule, anapenda maendeleo, lakini kama sheria inambana haina haja. Sasa inatokea tena dauti nyingine ya mashulano. Watu wanasema huyu kaifanyia nini Kongowe, hatuwahi kumuona kwenye vikao. Sasa inaendelea tena na wengine kutoka kwa Nyarusi inakuja kwa mashulano. Sasa tuwe makini sana kwenye kujibu hoja za kisheria na hususan za kikanuni. Na ndio maana na mimi nikatoa mfano, mwenzenu mimi nina kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ipo ambayo watu wanahudhuria hapo. Je, mtu unammuozesha mtu ambaye hahudhurii kwenye kikao, hajui shida la kwenye kikao, tulichozungumzia nini hatujui, tunampendekeza kwa nani? Tunafanyaje hapo?
Kwa mtaa huu. Lakini nasema jambo hili lilitakiwa liwe fupi tu. Kamati ya serikali, kamati ya mtaa baada ya kukaa na kuchambua kuona nani na nani moto nani ziduruge siji Mashulano siji nani, baada ya kuona sisi hawa wanaweza wakasaidia namna ya uendelezaji wa shughuli, pendekeza, sio tumeyapitisha. Lazima hiyo tafsiri ikae vizuri sana. Sasa ndugu zangu wakazi, mkiona miongoni mwetu tuliohudhuria mkutano huu tunakizi katika nafasi tofauti tofauti zilizokuwemo kwenye kamati hizi, tunapendekezana umuhumu, tusimdauti mtu aliyekuwepo nje. Na misingi tukisema tukianza kuipeleka, kila anayehudhuria ndio anastahili kuwepo katika ushirikishwaji wa serikali. Mimi nafikiri tutakwama. Tutakwama kwa sababu mazingira yetu wenyewe tunayajua. Matangazo tunapitisha hivi. Kongowe yenye wakazi karibu 3,000 na kitu hivi, je, uwiano upo? Tukianza kupeana majukumu mtu atasema ah, mimi bwana sina nafasi bwana. Tunao uzoefu huo, ni majukumu mazito, sio? Sasa tukiona Gervas Mashulano hana sifa ya kuwemo kwenye kamati hiyo, tupendekeze ndio.